Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza vileja vya tambi, wengine unaviita semiya bites. Kama unavyoviona vileja vyetu vina mvutio, vitamu sana, na pia hii recipe ni rahisi, unaweza ukafanya wakati wowote ule. Kwa mahitaji utahitaji nusu kikombe cha siagi. Utayayusha siagi yako kwenye sufuria. Alafu nitaweka vikombe viwili vya vermicelli ambazo nishazivunja vunja. Mimi nimetumia hizi rice vermicelli. Kama una zile vermicelli za wheat pia unaweza ukatumia. Na kama upo Malaysia kama mimi nimetumia hii kabila. Unaweza ukapata sehemu yoyote unapokwenda madukani, unaweza ukapata hizi rice vermicelli. So kama uko nazo rice vermicelli sawa, na kama pia hauna uko na zile zingine pia sawa, okay? Sasa hivi nitazikaanga tambi zangu kwa moto mdogo mdogo mpaka ziwe golden brown. Kama hivyo. Sasa mimi napendea rangi hii. Alafu nitaongezea kikombe kimoja kizima cha maziwa ya kopo, condensed milk. Hakikisha moto wako upo chini. Sasa hivi utakoroga tambi zako, na sasa hivi hutakiwi kuzipika sana, just unazikoroga mpaka zishikane zote tu na maziwa. Usizikaushe, unaona kama hivyo. Alafu utazima moto wako, na mimi nimetumia hichi kikopo. Kama unacho kama hiyo sawa, kama hauna unaweza ukatumia kikopo cha dawa au unaweza ukatumia chochote kile ambacho utapenda kutolea shape zako za vileja. So utaweka kwenye hicho kikopo, alafu utapress na kijiko ili kileja chako kishikane vizuri, alafu utatoa kama hivyo. Unaona ukitoa kishashikana, utaweka kando na utarejelea na process hivyo hivyo. Utaweka kwenye kopo, utatumia kijiko kupress ili kileja chako kishikane, alafu utapiga kwa mkono utakitoa. Na utafanya hivyo mpaka vileja vyako vyote viishe.
Sasa hivi vileja vyetu vipo tayari kama unavyoviona. Unaweza ukavila hivi hivi, pia ni vitamu sana, lakini mimi nitavipambia kwa pistachio na sio lazima. We kama unapenda pistachio unaweza ukaweka, kama hupendi unaweza ukaweka lozi, unaweza ukaweka zabibu, unaweza ukaweka njugu, unaweza ukaweka korosho, chochote unachopenda mwenyewe. Mimi napenda vileja vyangu vya tambi viwe na pistachio juu, ndo naona eti viko vitamu, sema ukweli. So utavipambia vileja vyako mpaka mwisho, na kama unavyoviona vina mvutio, vileja vitamu kabisa, na hii recipe ni rahisi. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na mapishi yote nitakao post baadaye. Na kama una swali yoyote naomba ucomment hapo chini, na pia share hii video kwa wenzako ili na wao wapate kujifunza. Na maasalama.